Ushirika wa akiba na mikopo, yani Saving and Credit Cooperative Society SACCOS, ni jina maarufu nchini. Umuhimu wake unatambuliwa na walioionja tamu yake wakausimamia vyema na wakautumia kuupiga teke umasikini. Lakini ni dhahiri kuna wanaozitazama SACCOS kama vichaka vya wahangaikaji wasio na mbele wala nyuma. Ukweli kuhusu SACCOS hizi ni upi? Imani ni kwamba changilizi ya sisimizi inaweza kumwangusha tembo mpana na mkubwa. Tunatekeleza ya TBC1 imekita kambi jijini Dar es Salaam. Nyumba hii iliyojengwa na Mwenyezi Mungu mashariki mwa Tanzania ina wanafamilia zaidi ya milioni 5.38, sawa na asilimia 8.7 ya wakazi wote wa Tanzania. Hii ni kwa mujibu wa matokeo ya awali ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Kwa idadi hii ya watu, ni wazi kunatakiwa misingi imara ya ushirika wa pamoja wenye nguvu ili kumshinda adui umasikini na waambata wake. Tupafikie bandarini kama kituo cha mwanzo. Hapa kuna Bandarini SACCOS. Simulizi ya kumea na kustawi kwa ushirika huu tunaikabidhi kinywani mwa Godfrey Rwehumbiza, mtendaji mkuu wa Bandarini SACCOS.
Bandarini SACCOS ni chama cha ushirika wa akiba na mikopo kinachohudumia wafanyakazi wa mamlaka ya usimamizi wa bandari ambacho kilianzishwa mwaka 1968 tarehe 23 mwezi wa 8. Bandari SACCOS wakati inaanzishwa ilikuwa na wanachama 52 na hadi tunapozungumza leo Bandari SACCOS ina wanachama zaidi ya 1500. Bandari SACCOS wakati inaanzishwa ilikuwa na madhumuni ya kustawisha wanachama wake kiuchumi na kijamii, hasa kutoa zile huduma ambazo zinawezesha wanachama kupata huduma za kifedha, kwa maana huduma za mikopo, lakini vile vile na kukusanya akiba zao pamoja na amana. Hadi leo tunapozungumza, Bandarini SACCOS imeweza kuchukua imeweza kununua kuuza hisa na kupata hisa za wanachama zaidi ya milioni 680. Na tunapozungumza pia Bandari SACCOS imeweza kuwa na mtaji wa bilioni 2.6, na kwa ufupi tu Bandari SACCOS ina mali zaidi ya bilioni 20.8, ambapo ukizungumzia maana yake kwamba wanachama 1500 kwa mali za bilioni 20.8, ina maana mwanachama mmoja mmoja ni mtu ambaye anamiliki zaidi ya milioni 15. Kwa maana hiyo Bandari SACCOS imeweza kutoa huduma za kifedha kwa kukusanya akiba, kwa kutoa huduma za amana na kukusanya hisa za wanachama, kujielekeza katika kuwasaidia wanachama kujiwekea utaratibu wa kupata huduma za kifedha kwa kuweza kuwa na uwekezaji, lakini muda huo huo wanachama hao hao wanakuwa katika mazingira ya kupata fursa za uongozi katika mazingira mbalimbali ambayo yanawafanya sasa kupitia kuwa na chama chao wanapata uwezo wa kiuchumi, lakini vile vile wanapata uwezo wa kijamii katika maeneo wanakoishi. Bandari SACCOS kama taasisi zingine katika mazingira yetu ya Kitanzania imeweza kuwa na ajira zenye staha kwa wafanyakazi, na tulianza kukuwa na ajira za wafanyakazi kwa sababu mwanzoni huku vyama vya ushirika vilikuwa ni vyama vya wanachama wenyewe, kwa shughuli za kiutendaji walikuwa wanafanya wanachama wenyewe, lakini baadaye ikaonekana sasa hizi shughuli za kitaalamu watafute wataalamu. Tunapozungumza na nyinyi sasa hivi Bandari SACCOS ina watumishi 13 ambapo katika taaluma mbalimbali. Kwa hiyo imeweza kutoa nafasi kubwa ya Watanzania kujipatia ajira. Lakini lengo la Bandari SACCOS ni kutoa huduma nyingi za kifedha kufikia mazingira fulani ambayo itawezesha kuwa na kutoa ajira nyingi, lakini vile vile kuwezesha wanachama kuweza kuwa sehemu salama ya kuwekeza fedha zao. Lakini kimkakati Bandari SACCOS imejikita katika kutoa huduma mbalimbali zaidi ya zile ambazo zilikuwa zimeanzishwa, ambapo kwa mikopo peke yake mpaka leo hii Bandari SACCOS imebuni aina 13 za mikopo. Lengo ni nini? Lengo ikiwa ni kuhakikisha katika mnyororo mzima wa maisha ya wale wafanyakazi wanachama wetu tunahakikisha tunabuni mkopo ambao taratibu matumizi yake. Kwa mfano, Iko mikopo kwa ajili ya ujenzi, iko mikopo kwa ajili ya kununua viwanja kwa maana ya makazi, iko mikopo kwa ajili ya kununua vifaa na samani, iko mikopo kwa ajili ya kununua mahitaji mbalimbali ikiwa ni pamoja na zile bills mbalimbali kwa maana bili za maji, bili za umeme na vitu vingine. Na leo hii tunafikiria kubuni mkopo kwa ajili ya kuratibu gharama za usafirishaji kwa maana mafuta ya wafanyakazi. Tunaenda kwenye kipindi cha sikukuu, tunafikiria wafanyakazi wengi watakuwa na safari, watasafiri. Kwa hiyo wanachama wetu watasafiri. Kwa hiyo wanahitaji hiyo huduma ya kupata mafuta. Kwa hiyo tunaingia ubia na makampuni mbalimbali yanayotoa hizo huduma za mafuta ili kwa ajili ya kuratibu mahitaji ya wanachama. Nini tutafanya sisi kama Bandari SACCOS? Tutaingia kama watu wakati kutoa huduma za kifedha kwenye hizo kampuni ili ziweze kuratibu mahitaji hayo ya mafuta. Lakini kama haitoshi, tuna ubia na makampuni mbalimbali yanayotoa samani za ndani kwa maana furniture na huduma nyingine mbalimbali kama za electronics. Hayo mahitaji yote tunajaribu kuyaratibu. Sisi tunaingia kati kwa ajili ya kutoa mikopo kwa wafanyakazi ili waweze kuaccess hizo huduma kwa hayo makampuni. Lengo ikiwa ni kuhakikisha katika mnyororo mzima wa maisha ya wanachama wetu, sisi Bandari SACCOS tunaingia kwa ajili ya kumsaidia mwanachama asipate stress. Na lengo kubwa ni kuisaidia hizi taasisi, hususan hii taasisi ambayo tumepata wanachama. Tunao wanachama kutoka mamlaka ya usimamizi wa bandari. Sisi Bandari SACCOS tunapomrahisishia mwanachama kupata huduma zote zile za kifedha, maana yake nini? Maana yake ni kwamba anaenda kufanya shughuli zake za kiuchumi za uzalishaji kwenye mamlaka ya bandari akiwa hana mawazo, hana stress. Kwa hiyo tunaisaidia kwa namna moja ama nyingine bandari kuweza kuimarisha tija na uzalishaji na kupata mapato ambayo yanatarajiwa, kwa maana serikali itapata mapato na sisi kama Bandari SACCOS tutaendeleza wanachama ambao wana uwezo. Lengo sisi kubwa ni kumuempower, kwa sababu sisi slogan yetu ya Bandari SACCOS ni building empowered members. Maana yake nini? Tunamwezesha mwanachama katika mahali popote atakapokuwa kiuchumi na kijamii, au ni mtu ambaye ameratibiwa vizuri na hana stress kwa ajili ya kujisaidia mwenyewe kijamii, kwa maana ya familia, lakini vile vile taasisi anayoifanyia kazi basi aweze kuwa ameratibiwa. Lakini kubwa zaidi, tuna mpango kabambe wa kwenda kwenye wadau wa bandari kuhakikisha tunatengeneza utaratibu wa kuwapata wanachama katika maeneo mengine, kwa sababu mpaka sasa hivi tuna asilimia karibia 75 ya wanachama wanaotokana mamlaka ya bandari. Sasa tunafikiria wadau wengine mamlaka ya bandari, kwa maana wasafirishaji, kwa maana ya carrying and forwarding, kwa maana ya wizara, kwa maana ya wanahabari na watu wengine, tutafute wanachama kule. Lengo ni kupata wanachama zaidi ya 5,000 ifikapo 2025. Lakini kubwa zaidi, tukiwa na wanachama zaidi ya 10,000, na maana yake ni kwamba tutaweza kurahisisha zile huduma wanazozipata, watazipata kwa nafuu, kwa sababu watachangia gharama za kuendesha hii taasisi. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake ni kwamba wanapochangia zile gharama, ina maana hata gharama za kupata huduma kwa maana mikopo lazima ishuke, riba itashuka na tutaenda sehemu nzuri zaidi. Leo hii ninavyozungumza na ninyi, sisi ni taasisi ambayo inatoa riba ndogo sana. Tuna asilimia 12 ya riba kwenye mikopo yetu mikubwa. Maana yake nini? 1% kwa kila mwezi, ambapo nafikiri kwenye taasisi nyingi za fedha huwezi kuikuta hiyo riba. Lakini sisi kama Bandari SACCOS bado tunaona ni kubwa. Tunaendelea kubuni huduma mbalimbali ambazo zitawasaidia hawa wanachama ili kuweza kutengeneza mazingira ya kushusha riba. Moja ya huduma ambayo tumeibuni ni bima. Tumeanzisha wakala wa bima chini ya udhamini au chini ya ubia pamoja na watu wa kampuni ya Sanlam, tukihakikisha kwamba tutapokuwa tumetoa huduma za bima kwa kiasi kikubwa, maana yake ni kwamba tutaongeza chanzo kimoja cha mapato ambacho kinaenda kutusaidia kukidhi matumizi ambayo yanaendesha ofisi.
Si mazoea tunatekeleza kuketi ofisini na kupiga gumzo, ila hii leo tumeamua kupata utekelezaji na ukuaji wa vyama hivi kutoka kwa watendaji na wasimamizi kupitia taswira ya viti vyao vilivyochagiza mafanikio. Tuko Bandarini SACCOS bado. Ernest Nyambo ni mwenyekiti, anajivunia manufaa ya ushirika huu.
Sisi kama Bandarini SACCOS ni chama ambacho kimeweza kuhakikisha wanachama wake wanapata faida kubwa sana Kwa kuwa wanachama wa Bandarini SACCOS. Miongoni mwa faida hizo kubwa, kwanza ni elimu. Tumesisitizwa sana elimu ya ushirika, elimu ya ujasiriamali, kuweza kuelewa umuhimu wa ushirika, kuweza kuwapa wanachama wetu elimu ya fedha. Moja kati ya kitu ambacho tulikigundua na ni tatizo kwenye taasisi nyingi, wafanyakazi wamekuwa wana elimu ndogo sana ya fedha. Kwa hiyo kupitia Bandarini SACCOS tumekuwa tukiandaa mafunzo mbalimbali kwa wanachama wetu kuhakikisha kwamba si tu ili mradi mikopo, lakini mikopo ambayo kesho na kesho kutwa watajivunia na hawatojuta kukopa kupitia chama chao cha akiba na mikopo Bandarini SACCOS. Ukiacha elimu pia tumeweza kutoa huduma kuhakikisha kwamba mwanachama aweze kupata mikopo ya aina yote, mkopo wa maendeleo, mikopo ya dharura, mikopo ya shule. Tunafahamu wafanyakazi wana familia, wana watoto, wana kila sababu ya kuhakikisha watoto wao wanasoma pasipokuwa na mashaka ya ada na vitu kama hivyo. Tumekuwa na mikopo ya aina hiyo ya kila mwanzo wa mwaka kuhakikisha wanachama wakihitaji pesa wanapata kwa wakati, wakaweza kulipa ada na kuwaondolea stress wanapokuwepo kazini. Lakini pia tumewapa mikopo ya maendeleo wafanyakazi wengi. Tuna mifano mingi mbalimbali, wafanyakazi wameweza kufungua miradi mikubwa ambayo ni miradi inaishi. Wengine wamejenga hostel, wengine wamejenga guest house, lakini wengine wamefungua miradi mbalimbali ya printing na kadhalika, ili kusudi kuhakikisha wanapata msaada zaidi ya mshahara. Yote hiyo ni kutoka Bandarini SACCOS. Lakini pia Bandarini SACCOS imewawezesha wanachama wake kushiriki shughuli za kiushirika. Tunafahamu kuna majukwaa mbalimbali ya kiushirika ambayo yanamjenga mtu zaidi kutoka pale alipo kwenda mbele. Kwa mfano jukwaa la Dar es Salaam, lakini kuna jukwaa wanaita Sudi, siku ya ushirika duniani. Lakini pia kuna siku ya ushirika wa akiba wa vyama vya akiba na mikopo IKUDI. Pia tumekuwa na desturi ya kubeba wanachama wetu ambao pengine hata sio viongozi, waweze kwenda waone vyama vingine vinafanya nini, waweze kujifunza pia, ili kusudi tukija tukaunganisha mawazo ya pamoja tunajikuta tunajenga kitu kikubwa zaidi. Lakini tumehakikisha tunaupeleka ushirika mpaka kwenye level ya familia, kwamba isionekane ushirika ni lazima wa watu wa miaka 40, 50, 60 wazee. Ushirika unaanzia mpaka kwa vijana. Kwa hiyo hata katika viongozi tumehakikisha tunakuwa na viongozi vijana, wanaenda wanakuwa mpaka wakija kufikia umri mkubwa wanakuwa wameshakuwa na uwezo mkubwa sana wa kuweza kuusemea ushirika na kuutangaza ushirika. Lakini Bandarini SACCOS tumesema tutapeperusha bendera yetu binafsi na bendera ya ushirika popote tunapokwenda.
Chama hiki kimejenga ofisi yake tayari. Kuna nini umetumika kwa malengo yepi?
Bandarini SACCOS ni moja ya SACCOS tunazoziendesha kimkakati, ambapo mwaka 2020 tuliandaa mpango mkakati wa miaka mitano 2020 2024. Moja ya mkakati mkubwa tulikuwa tumejipangia ni kuhakikisha tunatengeneza a corporate image, kwa maana ya kutengeneza taswira bora masuala ya ushirika, na mojawapo ya jambo hilo tulilofanya ni kujenga jengo la kutoa huduma kwa wanachama Bandari SACCOS nje ya ofisi za mamlaka ya usimamizi wa bandari, na lipo hapa ni moja ya ndoto iliyokuwa itatimia leo tarehe 20 mwaka huu tarehe 23 mwezi wa 9 2022 tulikabidhiwa jengo na mkandarasi Suma JKT kuashiria kwamba amekamilisha ile ndoto ya miaka mingi, ikiwa ni moja ya kutekeleza mkakati wetu wa miaka mitano ambapo tuliweza kuwa tumejipanga kuwa tumetekeleza ujenzi wa jengo la ofisi. Jengo hili ni jengo ambalo lina ofisi 13, ukumbi wa mikutano, lakini pamoja na sehemu ya kutolea huduma za mbele kwa maana front office operations. Kwa hiyo tunatarajia kutoa huduma zote za kibenki ambazo wanachama wake wataweza kuzipata, na kupitia hilo tunaenda kufanya shughuli zote ambazo zinatakiwa kwa mujibu wa sheria ya ushirika na sheria ya huduma ndogo za fedha, ambayo tutakuwa tunatoa huduma za kibenki, tunakuwa tunatoa huduma za bima na huduma nyingine zote za kifedha ambazo zinahitajika kwa mujibu wa sheria, na kutoa huduma za kifedha kwa wanachama Bandari SACCOS. Kuwa na jengo hili itatuwezesha sasa kupanua wigo wa kutolea huduma kwa Watanzania waliokuwa wengi, kwa sababu tukiwa kwenye majengo ya mamlaka ya usimamizi wa bandari kuna barriers, kuna namna ya kuingia mle bandarini, si kila mtu anaruhusiwa kuingia, lakini tutakapokuwa tayari sasa tuko kwenye jengo hili, Maana yake ni kwamba ule mkakati wetu wa kuwa na wanachama wengi nje ya mfumo wa mamlaka ya bandari utawezekana kwa sababu jengo lina mazingira ambayo yanaruhusu, yanafikika, lakini vile vile liko katika mazingira ambayo yaiwezeshi kwa kila mtu kuweza kufika bila kubagua jinsia, kubagua hali ya mtu. Hata mlemavu anaweza kufika katika eneo hili na kupata huduma.
Usalama wa raia ni jukumu la polisi kuhakikisha raia wote wanaishi kwa amani. Kionjo hiki ni kumbukizi ya mikongosio iliyokuwa inapigwa enzi hizo wakati wa vipindi vya jeshi la polisi kuelimisha umma kwa kile inafanya. Licha ya dhima hiyo kubwa inayobebwa na jeshi hili, nalo linaamini katika ushirika wa akiba na mikopo, yaani SACCOS.
ULA SACCOS imeanzishwa tarehe 6 mwezi wa 9 2006 na kuzinduliwa na Mheshimiwa Rais mstaafu wa awamu ya 4 Jakaya Mrisho Kikwete tarehe 9 mwezi wa 9 2006 katika ukumbi wa Diamond Jubilee. Lengo kubwa la kuanzishwa ULA SACCOS ni kuwezesha waajiriwa wa jeshi la polisi kupata mahitaji ya kifedha kwa gharama nafuu. Tunaposema waajiriwa wa jeshi la polisi, wanachama wa ULA SACCOS ni watumishi raia, askari polisi waliopo ndani ya jeshi la polisi pamoja na wenza wao. Na ULA SACCOS inafanya shughuli zake nchi nzima, Tanzania bara na Tanzania visiwani. ULA SACCOS mpaka sasa ina wanachama 46,024, lakini pia imewezesha wanachama kuweka mtaji wa hisa wenye thamani ya shilingi bilioni 8.4 na wanachama ambao ni askari na familia zao wameweka akiba yenye thamani ya shilingi bilioni 81.2. Lakini chama pia kina mtaji wa bilioni 14 na kina mali zenye thamani ya shilingi bilioni 101 total asset. Chama cha kuweka na kukopa kina madhumuni makubwa mawili. Dhumuni la kwanza, kuwawezesha wanachama kuweka akiba. Hilo ndio dhumuni namba moja. Lakini dhumuni la pili ni kuwawezesha wanachama kukopa na kufanya shughuli za maendeleo. Kwa hiyo sasa unakuta kwamba ni lazima wanachama wakope ili wafanye maendeleo. Wanachama wa ULA SACCOS wameweza kujiwekea akiba na jumla ya shilingi bilioni 81.2 wanachama wamejiwekea akiba. Kwa hiyo fedha hizo ziko kwenye akaunti zao kwa ajili ya maisha yao ya baadaye, lakini wanapopata changamoto wanaweza kuzitumia kwa ajili ya kutatua matatizo yao mbalimbali. Lakini chama kimetoa mikopo yenye thamani ya shilingi tangu kimeanza kwa mwaka huu kimetoa bilioni 63, lakini tangu kimeanza mpaka sasa kimeanza 2007 kutoa huduma ya mikopo, zimetolewa bilioni 394.2. Mikopo hii yote imeingia katika mzunguko wa wanachama, wameanzisha biashara zao, wanachama wameanzisha mashamba, wanachama wameajiri watu katika shughuli mbalimbali. Kwa hiyo tunaona kwamba pesa zote hizi zimeingia kwenye mzunguko na zimezalisha ajira na kwa njia moja au nyingine zinakuza uchumi wa taifa. Tumekuwa na utaratibu wa kutoa elimu katika mabaraza ya askari. Kila baraza la askari elimu inapotolewa, au kila baraza, kwa sababu tunakuwa tuna utaratibu wa kukutana mara kwa mara. Yaani jeshi la polisi lina utaratibu wa kutoa elimu ya mambo mbalimbali yanayohusu utendaji kazi. Lakini katika hizo elimu sasa, elimu ya ULA SACCOS ni lazima itolewe. Kwa hiyo unakuta kwamba tunatoa elimu ya jinsi gani ya matumizi ya fedha. Elimu ya fedha kwa ujumla inatolewa. Tunampa elimu ya kutumia fedha vizuri, tunampa elimu ya kujiandaa yeye kama mwanachama binafsi kwamba leo upo kazini lakini baada ya muda utastaafu. Kwa hiyo tunatoa elimu za aina hiyo. Lakini pia tumekuwa na utaratibu wa kutembelea wale wenye miradi mikubwa. Kabla mtu hajaanzisha miradi tutatembelea, anapokuwa anaendeleza hiyo miradi yao tunamtembelea ili kuona anaendeleaje, na yale ambayo tunaona mapungufu tunamshauri ili aendelee vizuri. Kwa hiyo tumekuwa na utaratibu wa kuwa karibu na wanachama wetu. Hiyo imekuwa imekisaidia kuondoa changamoto ambazo Mtu anaweza kuwa nazo katika utendaji wake wa shughuli yake ambayo ameianzisha. Tunarudisha kwa jamii kwa kutoa msaada wa vifaa tiba. Kila mwaka ULA SACCOS ina bajeti ya milioni 84 ambayo milioni 84 tunapeleka kwenye zahanati na vituo tiba vya hospitali za jeshi la polisi nchi nzima. Na zahanati hizi zimekuwa zikitibu raia, si kwamba ni zahanati za polisi peke yake, zimekuwa zikitibu raia. Lakini pia mwaka huu tumenunua mashine ya x-ray ambayo ina thamani ya milioni 152 ambayo tunaiweka kwenye hospitali yetu ya Kilwa Road ambayo inahudumia eneo la Temeke karibuni lote, na gharama zake ni kama zile za kwenye hizi hospitali za serikali. Kwa hiyo tumekuwa katika tukitoa msaada kwa ajili ya wananchi kwenye swala la afya. Kwa kweli tumekuwa tukiwaasa askari wetu wajiunge na ULA SACCOS kwa sababu ya manufaa, mbali tu ya kwamba unajiandaa kwa ajili ya kesho yako, kwa sababu unapoweka akiba maana yake unajiandaa kwa ajili ya kesho yako, lakini kuna manufaa mengine. Tumekuwa tukitoa mfano akiba zilizowekwa. Akiba zilizowekwa zinapata interest. Kwa mwaka huu ulioisha, huu tumetoa huu ulioisha mwaka jana tumetoa interest ya bilioni 3.3 ambazo zimekwenda kwa wale waliokuwa na akiba. Kwa hiyo bilioni 3.3 kwenda kwa akiba ni fedha nyingi na ambayo ni 6% ya kile ulichokuwa nacho. Kwa hiyo pesa inayokaa SACCOS sio kwamba inakaa bure, inapata 6% ya kile ambacho unacho. Lakini tunatoa gawio, tumetoa gawio la bilioni 1 mwaka jana kwa ajili ya fedha ya hisa ambazo zimekaa kwenye chama. Lakini mbali na hivyo tumekuwa tukitoa pole za aina mbalimbali. Tumetoa pole, mkono wa pole kwa mtu anayefiwa, anapata rambirambi 400,000. Ukifiwa na mtoto utapata 400,000, ukifiwa na mwenza utapata 400,000, lakini ukilazwa utapata 400,000, ukipata janga kubwa, umepata mafuriko unapata milioni 1. Kwa hiyo unakuta kwamba ni manufaa ambayo mtu anayapata pasipokuwa na jambo ambalo hajafanya kitu chochote, lakini kuwa tu mwanachama anayapata hayo manufaa.
Kinara wa kuwa na wanachama wengi na kazi ikiendelea. Nini kimefanya SACCOS hii ikamudu kusimama hata sasa licha ya wengi kuamini kwamba penye miti mingi hapana wajenzi?
Siri kubwa ni uongozi bora. Hiyo ndo siri kubwa ambayo imefanya ULA inasimama. Na uongozi bora uko katika pande mbili. Uongozi bora kutoka kwenye jeshi la polisi, lakini uongozi bora tunapata miongozo mbalimbali kutoka tume ya ushirika ambayo inatuongoza. Kwa hiyo msingi mkubwa ni uongozi bora, na hilo ndo limetufanya ULA SACCOS kuwa miongoni mwa chama kikubwa Tanzania, na tumekuwa tukipata tuzo za aina mbalimbali kila mwaka, tumekuwa tukipata tuzo mbalimbali. Na kwenye uongozi bora huo huo unaona kwamba kuna shirika linakagua hesabu zetu. Shirika la ukaguzi wa hesabu mwaka huu limetupa kwamba ndio SACCOS iliyopata hati safi bora Tanzania katika SACCOS zote 1800 na kitu zilizokaguliwa Tanzania. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba tunaposema kwamba uongozi bora, basi tuna uishi.
Asanteni sana polisi wetu kwa mchango mkubwa wa kulinda umma, lakini kwa ninyi wenyewe kushikamana katika kuyainua maisha yenu kupitia ushirika. Jua linapozama, magharibi inapochukua utawala, giza utamalaki. Hapo ndipo hujitokeza shirika la ugavi wa nishati ya umeme nchini, TANESCO. Hii haimaanishi kwamba kazi yao kulifukuza giza pekee, bali kuyaangaza maisha yetu hata wakati wa mchana na jua lake. Sasa wakati TANESCO ikitimiza wajibu huo mahususi, inahitajika nguvu madhubuti kuwafanya watendaji wake kufanya kazi kwa weledi bila fadhaa, tashwishi ama msongo, wengine mkiita stress. Hapo ndipo ushirika wa akiba na mikopo unapochomoza. TANESCO SACCOS iko hai.
TANESCO SACCOS ni chama cha ushirika wa akiba na mikopo cha wafanyakazi wa TANESCO ambao wako nchi nzima. Kwa tunasema kila ambapo pana ofisi ya TANESCO basi kuna wafanyakazi wa TANESCO ambao kwa sehemu kubwa ni wanachama. Ambapo tumefanikiwa zaidi ya 94% ya wafanyakazi wa shirika ni wanachama wa TANESCO SACCOS. TANESCO SACCOS ilianzishwa mwaka 1968. Ina miaka kadhaa ya ndani ya utendaji, lakini kwa maana ya kusajiliwa, lakini kwa maana ya utendaji na huduma zake kuja kwenye viwango ambavyo vinastahili ilianza mwaka 2004.
Kwa hiyo 2004 kuja juu ndio tumeanza kufanya huduma zetu za kupokea akiba, hisa na kutoa mikopo kwa wanachama. Na mpaka tunazungumza kuishia mwezi Disemba 2021, chama kilikuwa kina wanachama wapatao 6,063 ambao wametawanyika nchi nzima. Shughuli kubwa ya TANESCO SACCOS ni kukusanya akiba na hisa na kutoa mikopo kwa wanachama, ambapo kama ambavyo nimeeleza kufikia mwezi ule Septemba 2021 kwa hesabu ambazo zimekaguliwa na zimewasilishwa katika mkutano mkuu, tumetoa mikopo kwa wanachama inayokaribia bilioni 50 ambazo ziko mikononi mwa wanachama, zinazunguka huko na kuwezesha shughuli zao za kiuchumi. Na mikopo yetu inaanzia wastani wa shilingi kati ya shilingi milioni 1 mpaka milioni 200. Kwa hiyo kuna wanachama hapo katikati wamechukua milioni 70, milioni 40 na kadhalika, kwa kadri ambavyo mtu uwezo wake wa kurejesha unaweza. Na tunatoa mikopo ya aina mbalimbali. Kuna mikopo ile ambayo mwanachama anaweza akakatwa kupitia katika mshahara wake, lakini kuna mikopo mingine mwanachama analipa kutokana na biashara zake ambazo anazifanya. Yote ni katika kuwezesha ustawi wa wanachama wetu. Sisi kama TANESCO SACCOS tunajipambanua kwamba tunahakikisha ustawi wa wanachama wetu ni ule ambao unaridhisha. Kwa hiyo tunawapa fursa ya kupata mikopo yenye riba nafuu, yenye masharti nafuu kabisa, ili waweze kuendesha shughuli zao za kiuchumi. TANESCO SACCOS imepitia hatua nyingi nyingi za ukuaji, lakini kuanzia mwaka 2016 kipekee kabisa tulianza kujikita au kuwekeza kwenye utoaji wa huduma unaozingatia matumizi ya teknolojia. Kwa hiyo kati ya 2015, 16 mpaka 2017 tulifanikiwa kufanya uwekezaji mkubwa kwenye mifumo ya utoaji huduma, ambapo tulifanikiwa sasa kuwa moja ya SACCOS ya kwanza kabisa iliyowezesha utoaji wa huduma. Tunatoa mikopo lakini inawezesha kuweza ku-access au kupata hizo fedha za mkopo kupitia mashine hizi za utoaji fedha, unaita ATM machine zilizoko nchi nzima. Na tumefanya jambo hili kwa kushirikiana na Benki ya Taifa ya Biashara, yani TCB, zamani ilikuwa inaitwa TPB Bank. Kwa hiyo tuliingia mkataba mnamo mwaka 2017, kwa 2018 tukaanza huduma hizo, ambapo mwanachama kokote aliko ndani ya nchi ya Tanzania anaweza akilipwa mkopo leo hapa Dar es Salaam, akiwa kule Manyara, akiwa kule Sumbawanga, akiwa Mwanza na kwingineko, anaweza ka access kwa kupokea zile pesa zake kwenye hizo ATM points. Lakini pili, mwaka 2020 pia tukafanikiwa kutanua wigo wa huduma kwa kuintroduce huduma za mobile, tunaita mobile banking. Kwa hiyo mwanachama anaweza akajihudumia kwa kuvuta hela zake kuziingiza katika simu yake, aidha kwa Tigo Pesa au M-Pesa, kutoka kwenye system ambazo ziko TANESCO SACCOS zinakaa hapa tulipo makao makuu ya TANESCO SACCOS Shekilango, Dar es Salaam. Kwa hiyo utaona ni kwa namna gani ambavyo tumejaribu kuendelea kurahisisha huduma za wanachama wetu kwa kuwekeza kwenye teknolojia. Na hicho ndio kwa kiasi kikubwa sana kinajipambanua tofauti na wenzetu wengine ambao ndio wanaendelea na huduma lakini bado teknolojia hawajaichukulia kwa uzito wake. Kwa hiyo sisi wanachama wetu kwenye eneo la huduma hawana changamoto kubwa sana ya kupokea taarifa. Kwa sehemu kubwa tuna changamoto za tofauti kidogo za labda changamoto za ukwasi kwa maana ya liquidity, kwamba mahitaji ya mkopo yako juu kuliko kiasi ambacho tunaweza tukawapatia wanachama wetu. Kwa hiyo hiyo ni hali ambayo inakuja na kupotea. Kwa hiyo tuna njia za muda mfupi na za muda mrefu za kukabiliana na changamoto kama hizo. Kuhusu mafanikio, kwa maana ya mafanikio, kwanza tunaona kama ni SACCOS ambayo imepata mafanikio kwa kukuza ustawi wa wanachama wake, kwa sababu kama nilivyosema, sehemu kubwa wanachama wetu, sehemu kubwa wafanyakazi wa shirika ni wanachama wetu. Kwa hiyo tunaona kabisa kuna mwitikio mkubwa wa wao kutumia huduma zetu kuliko ambavyo wangeweza kwenda labda kwa wakopeshaji wengine. Kwa hiyo tunaona kuna hatua tumepiga. Lakini pili, mambo mengine ambayo tunayafanya yanazidi kuongezea nafasi ya kukuza ustawi wa maisha yao. Kwa mfano, tunatoa elimu mbalimbali, elimu ya ushirika tunawafundisha umuhimu wa kushirikiana kwenye mambo mbalimbali, tunatoa elimu za uwekezaji, elimu ya biashara. Kwa sababu hao ni wafanyakazi, kuna elimu mbalimbali ambazo tunawapa ziweze kuwafaa katika maisha yao. Kila ambapo tunapata nafasi tunatoa hizo elimu. Kwa hiyo mafanikio mengine ni tunajua kuna mafanikio upande wa shirika. Unapokuwa na mfanyakazi ambaye Masuala yake ya kifedha au tuseme namna ambavyo anaweza kupata fedha zake kwa ajili ya kusaidia mambo yake, iwe ni kusomesha watoto shule, basi hata ufanisi wake kwenye shirika utaonekana. Kwa hiyo tunapata support kubwa kwa mwajiri, mwajiri akitambua kabisa kwamba TANESCO SACCOS inapokuwepo basi na ufanisi katika kazi za shirika unakuwepo. Kwa hiyo tunadhani na hiyo pia ni moja ya ishara kwamba TANESCO SACCOS tunapata mafanikio. Ni watu waelimishwe kuhusu ushirika. Mambo mengi sana yanakwamishwa kutokana na elimu. Na watu wanaposema elimu, actually sio elimu ya darasani ya kidato cha ngapi na university vyeti vingapi, no. Ni elimu ya tasnia fulani, ya jambo fulani. Ushirika ni nini hasa? Tunaposema ushirika, watu wafanye nini, wapate nini? Kwanza watu waelimishwe hapo. Lakini pili, labda wajifunze kwa watu ambao wameshafanya hayo, wanasema saa zingine kuona ni kuamini. Kwa sababu pia isionekane kama ushirika ni mambo ya kukusanya na watu kutapeliwa. Hapana, waende sehemu ambapo wanaweza wakaona tofauti. Hilo la kwanza, kwamba la kwanza ni elimu, kwa sababu utahitaji kuelimisha watu ili waweze kufomu ushirika. La pili ni viongozi. Sasa hapa inaweza kuhusiana na viongozi wajenge dhamira za kusaidia wale ambao wanawaongoza. Hiyo ni muhimu sana kwa sababu kupanda na kushuka mara nyingi kwa taasisi kunasababishwa na viongozi. Kwa hiyo viongozi kwanza wawe na dhamira ya kutaka kweli kuwatoa watu kwenye hatua moja kwenda nyingine. Cha tatu, hivyo vyama vikajifunze sasa. Kwamba sasa sisi tumeshakusanyika, tumeshasikia, tumeshafanya 1 2 3. Ukishafanya vitatu, cha 4 na cha 5 na cha 6, labda unapaswa kwenda kujifunza. Kwa hiyo ile wanasema elimu ni bahari, sasa ndio inaendelea kurudi kwamba you keep learning. Hiyo kujifunza ni kitu endelevu.
Vijana wangesema tu kwamba TANESCO SACCOS inaupiga mwingi, na hii ni SACCOS kama SACCOS. Wizara ya Ulinzi, Jeshi la Wananchi wa Tanzania, Jeshi la Kujenga Taifa. Ukisikia mtiririko huo unafahamu kabisa kwamba kazi ni kazi. Huku jeshini na wizara kwa ujumla, mengi ya mambo yao hufanikishwa kwa masemezano na mashirikiano ya pamoja. Haishangazi kusikia Wanangome SACCOS.
Ngome SACCOS Limited ni chama cha ushirika wa kifedha kwa maana ya kukopa, kuweka na kukopa. Wanachama wake ni maafisa, askari na watumishi wa umma wanaofanyia kazi Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, pamoja na waliostaafu, watumishi wa umma, maafisa na askari, na watumishi wa umma wale ambao walikuwa wanafanyia kazi Wizara ya Jeshi la Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, lakini wakahamishiwa wizara nyingine na bado wanachama, tunawahesabu pia ni wanachama wetu. Rasmi ilianza, chama kilianza mwaka 2007 kikiwa na wanachama 166. Kilianza na mtaji wa milioni kama 8 hivi. Mpaka sasa hivi ninavyoongea, mpaka mwezi Septemba mwaka huu 2022, tulikuwa na au tuna wanachama wanakaribia 16,000. Kati ya 16,000 hadi 15,000 hadi 16,000. Na mtaji pia umeongezeka kutoka hiyo milioni 8 hadi kufikia kati ya bilioni 80 na 90 hapo katikati. Ngome SACCOS pamoja na majukumu mengine, lakini kwanza jukumu letu la kwanza ni kujali wanachama wetu. Wanachama wetu wanapokuwa na mahitajio kama chama kilivyo, asili yake ni kuweka na kukopa. Tunawapa mikopo ya aina mbalimbali. Tuna mkopo wa maendeleo, tuna mkopo wa dharura, mkopo wa sikukuu, mkopo wa elimu na mikopo mingine. Tunashukuru chama tunajiendesha vizuri kulingana na sheria za vyama vya ushirika vikiongozwa na mrajisi pamoja na sheria za BOT. Pia kwa sababu ni chama ambacho tunasema ni kiko chini ya wanachama wake ni wanatoka kwenye taasisi ya kwa maana Wizara ya Ulinzi, pia na mkuu wa majeshi naye pia anatusimamia kwa namna moja au nyingine. Kwa kuzingatia hayo, tumepata mafanikio makubwa tangu chama kianzishwe, kinakuwa siku hadi siku, kinakuwa kwa maana mtaji na huduma. Pia katika hilo kama ushirika unavyotaka, wananufaika wanachama wetu, lakini pia tunatakiwa na jamii inayotuzunguka tuifanikishwe, kwa maana hilo pia katika hilo ndo tunaunga juhudi za Mheshimiwa Rais kwenye taasisi mbalimbali ya afya, elimu, Kwa mwaka huu unaoishia Disemba mwaka 2022, Ngome SACCOS ilitoa huduma kwa jamii kama milioni 250 sehemu tofauti tofauti. Tulijenga shule ya maabara ya shule ya sekondari mkoani Morogoro. Tumetoa vifaa tiba katika hospitali ya Mwananyamala Dar es Salaam, hospitali za jeshi Lugalo, ya jeshi ya Tabora na ya Mwanza. Pia tunatoa misaada mbalimbali ya individual kwa wanachama wetu wanapopatwa na majanga mbalimbali. Kwa maana hiyo sasa, hasa tukija kwa wanachama wetu wanapopatwa na majanga yale, mfano kuunguliwa na nyumba au janga lolote lile, tunamsaidia. Tunapomsaidia pia tunamsaidia na mwajiri. Badala ya mkuu wa majeshi kufikiria atamsaidia vipi huyu askari kwa haraka haraka, sisi kama chama tuna respond kwanza, halafu mkuu wa majeshi naye kwa taratibu zake anamsaidia. Kwa hivyo ni kimbilio. Pamoja na sisi ni askari, maafisa na askari, tuna kazi majukumu mengi, lakini pia tumeona kwamba ushirika wa kuweka na kukopa umetusaidia sana, kwa sababu tunapata mshahara, tunapata kila kitu serikali inatupatia, lakini pia hiki cha ziada tunachokipata kutoka kwenye ushirika unatusaidia sana. Mimi mwenyewe naweza nikawa ni shuhuda namba moja, sio kwamba kwa sababu ni mwenyekiti, hapana. Ni shuhuda namba moja. Nilikuwa napata mshahara, napata kwa uwezo, kwa kadri serikali ilivyotupangia kwamba inatulipa hiki inatulipa kile, lakini mahitaji zidi tunapopata pesa mahitaji yanaongezeka, na hakuna pesa ya haraka haraka. Ukienda kwenye taasisi za kukopa na wenyewe na masharti yao kwamba kwa sababu una hiki, kwa sababu una hiki au kwa kiwango hiki. Lakini baada ya kuingia kwenye chama sasa, mimi mwenyewe nimekuwa ni mnufaika mzuri sana kwa upande wa mikopo. Nimekopa nikawa nimewiwa kwamba nitataka kuanzisha mradi wa kilimo. Kweli nikakopa pesa, nikaenda nikaanzisha, nilifanya study kabla sijakopa kwamba inafanya hivi nafanya na kweli sasa hivi na shamba kubwa la vitunguu Iringa. Nikisemea swala la vitunguu mimi yani kwanza natafuta hata soko pengine la nje, tunaunganishwa na nini hivyo. Kwa hivyo ule mradi wa vitunguu ulienda vizuri sana. Lakini sasa nikaona kwenye kilimo wakiona huyu unalima sasa wote tunalima vitunguu. Kwa hivyo nika change. Sasa hivi silimi tena vitunguu, nalima uyoga, shamba la uyoga pale, nafuga kuku. Kisa chanzo ni mkopo wa Ngome SACCOS. Kwa sababu nili aim nataka mkopo wa maendeleo na kweli nimeendelea. Sasa hivi swala la kulipa ada mimi sisubiri mshahara ya watoto wako sekondari, vioni na walipia. Hali kadhalika sio mimi tu, kuna maafisa na askari wengine mpaka wameanzisha miradi mikubwa na viwanda, wengine amejenga hoteli, sitaki kuwataja majina yao kwa sababu ni client wetu hao, na ananufaika. Chama cha ushirika kwa Ngome, nasemea Ngome, tuna taratibu zetu kwamba ndio maana sasa ushirika unaweka na kukopa. Kwa hivyo amount unaotakiwa wewe ukope inategemea na akiba ulizojiwekea. Mara nyingi na hizo ni sheria za ushirika kwamba akiba inakuwa times 3. Kwa hivyo ukiwa na milioni 20 ina maana kwamba unaweza kukopa milioni 60 na taratibu nyingine hapo zinavyo. Ukiwa na milioni hivyo, lakini tuna ukomo wetu kwa sababu tunasema ni wanufaika wote, kwamba wengine wana uwezo wa kifedha kwa maana wana akiba nyingi, lakini bado wanachama wote wengine labda wameingia muda sio mrefu. Tunataka kile kilichopo kwamba mtu akiwa na shida akimbilie apate. Kwa hivyo tunatoa mikopo kulingana na uwezo wetu wa kifedha, lakini kati ya milioni 0 mpaka milioni 100. Swala la uwekezaji Ngome SACCOS tunasema tuko vizuri. Tuna uwekezaji wa aina kwenye ardhi tuseme, tuna jengo letu la Ngome Holdings iliko pale Sinza Afrika sana, jengo la ghorofa 7. Yale ni uwekezaji wa Ngome SACCOS. Baada ya kupiga mahesabu faida hii na nini, tukaamua kutuwekeze pale jengo. Na karibu wakati huu 2000 na ngapi ilikuwa na kama bilioni 5 hivi ndio iko pale, lakini sasa hivi itakuwa limeongezeka kwa thamani. Uwekezaji mwingine tuna viwanja vya kimoja kiko Bagamoyo kina ekari 15. Hicho kiwanja bado tunataka tuwaite wataalamu, tunataka kuweka mradi hivi fulani, whether hoteli au chochote tutakachokiona kinafaa. Tuna uwekezaji mwingine huko Dodoma pia tuna viwanja pale eneo la maili 2 pale tunataka kujenga orofa kwa maana ya kupangisha pia kama offices na vitu kama hivyo.
Vyama vyote hapo juu ni wawakilishi wa mafungamano mahususi ya kitaasisi. Lakini hapa Dar es Salaam ukitaka kujiunga na SACCOS nawe hauko kwenye taasisi unafanyaje? Sogea tusikize hii.
Wati SACCOS ni chama cha ushirika wa akiba na mikopo ambacho kilianzishwa mwaka 1998 na kilisajiliwa Januari 1998.
Kilianzishwa na wakina mama kwa nia ya kuwakomboa wakina mama kiuchumi na kijamii. Baadaye ilionekana wachangamani na wanaume, na baada ya kuchanganyika na wanaume chama kimeendelea kukua kuanzia mwaka 1998 hadi sasa hivi wanachama wameshafika 18,885. Wanachama wangekuwa wameshafika kama 22,000, lakini kuna baadhi ambao wameshatangulia mbele za haki na wengine waliotoa wanachama. Kwa hiyo kwa sasa chama kina wanachama 18,885. Chama hiki kilianzishwa kwa ajili ya kuwasaidia wananchi hasa wakazi wa Dar es Salaam. Common bond ya chama chetu ni mkazi yote wa Dar es Salaam, na baadaye tunaongeza majirani zetu mkoa wa Pwani. Kilikuwa kimelenga kuwasaidia wanachama wake kujiinua kiuchumi kwa ajili ya kujifunza kuweka akiba na kuweza kukopeshana. Tunakuwa na bidhaa za aina mbalimbali katika kumwezesha mwanachama aweze kubadilika kiuchumi. Tuna bidhaa za akiba, amana, na pia tuna bidhaa za mikopo aina mbalimbali ambayo kila mwanachama anachukua kutokana na hitaji lake. Bidhaa za mikopo ni kama mikopo ya biashara, mikopo ya walaji, mikopo ya mishahara, mikopo ya dharura, mikopo ya ujenzi, mikopo ya viwanja, mikopo ya vitu kama bajaji na bodaboda. Yote hizi zimetolewa kwa ajili ya kuwawezesha wanachama wetu kujikomboa kiuchumi. Ili mtu awe mwanachama wa Watu SACCOS anatakiwa awe mkazi yote wa Dar es Salaam, awe na barua ya serikali ya mtaa, na picha 3 passport size, na pia awe na fedha za kuanzia hisa za 30,000, kiingilio na amana. Kwa hiyo mtu yeyote anakaribishwa kuwa mwanachama ambaye ni mkazi wa Dar es Salaam na pia majirani zetu wa mkoa wa Pwani. Watu SACCOS tangu ianze hadi sasa hivi tumeshatoa mikopo zaidi ya bilioni 58 ambayo imeenda kwenye sekta mbalimbali za kiuchumi. Tumeweza kuwakopesha wanachama mikopo ya viwanja na hata kupata hati za umiliki ambazo pia zinawawezesha kupata dhamana kwa ajili ya mikopo mikubwa. Mwanachama yeyote akishajiunga anaanza kukopa kidogo kidogo kuanzia milioni 2, kadri anavyorejesha vizuri, tumsome tumwelewe, basi ndivyo anavyoendelea kukua kwa kupata mikopo mikubwa zaidi. Mikopo ya ujenzi pia tunatoa. Mwanachama anakopa mkopo wa ujenzi, anajenga kwa awamu, anajenga kuanzia kwenye msingi, labda anarudisha, anamaliza, anakopa tena kupandisha juu hadi kumalizia nyumba kutokana na uwezo wa mwanachama. Sisi tunakopesha pia mikopo ya bodaboda, ambayo mikopo ya bodaboda ni kwa vikundi ambao wanaojiunga, na kuna wengine wanakopa pia kama mikopo ya biashara kwa ajili ya kwenda kuwawezesha vijana mbalimbali, wanawapatia hizo pikipiki kwa ajili ya biashara. Na pia tunakopesha mikopo ya bajaji ambayo tunakopesha wanachama. Ile hati ya kumiliki hiyo bajaji inamilikiwa na chama, anarejesha marejesho yake, akimaliza basi tunampa hati yake ya bajaji. Na wengi wameweza kunufaika na mikopo hii. Kuna ambao wameanza kidogo kidogo na bodaboda, sasa kwenye bajaji, na wameshahama wameenda kwenye magari. Na pia tunakopesha mikopo ya viwanja ambapo kunakuwa na maeneo ambayo yameshanunuliwa, yamepimwa na tumeshaweza kutoa viwanja zaidi ya 200, na baadhi yao wengi wameshapata hati, wamebakia wachache wachache, na pia wamenufaika kwa sababu wameweza hata baada ya kumaliza mikopo ya viwanja wanaendelea kukopa mikopo ya ujenzi, wanajenga kwa awamu. Kwa hiyo utaona chama chetu ambavyo kimeweza kubadilisha maisha ya wananchi, kwa sababu mtu anaanzia kidogo kidogo, anapata kiwanja, anakopa kidogo kidogo, anajenga kidogo kidogo mpaka anamaliza Nyumba. Kwa kweli tunafurahia, maana tumeleta mabadiliko kwa wananchi. Mikopo ya biashara, tunamkopesha mwanachama mkopo wa biashara kuanzia kiasi anachohitaji hata 300,000, 500,000 mpaka kufikia kiwango cha juu kabisa kutokana na hitajio lake. Cha msingi tu sisi kwetu mwanachama arejeshe marejesho vizuri bila kusumbua. Kwa hiyo anaporejesha vizuri, mtu anakopa kuanzia kiasi hicho kidogo tulichosema mpaka milioni 60, 70 wanafikia. Lakini tunatembelea kwanza na biashara yake, tunaona ambavyo anavyofanya biashara yake inakuwaje na uwezo wa marejesho. Kwa ujumla, mikopo yetu imebadilisha maisha ya wanachama wetu na wengi wanajivunia kuwa na WAT SACCOS. Tunapofanikiwa tunakuwa na mtaratibu wa kurejesha kwa jamii. Kwa mfano, tumeweza kukarabati vyoo vya shule ya hapa jirani, na pia kuna baadhi ya wanachama wetu ambao wana ulemavu walikuwa hawawezi kutembea. Pia tumeweza kuwanunulia bajaji ambayo inawaendeleza yeye na familia yake, na maeneo mengine mbalimbali tunaendelea kuyafikiria kwa ajili ya kurudisha kwenye jamii. Sisi tunapenda kuhamasisha, tunatoa mahamasisho sana ili tuweze kujulikana. Kwa mfano kwenye mitandao ya kijamii, kwa kutumia website yetu pia tunajitangaza, kwenye Instagram tunapatikana, na kwa kutumia vipeperushi, na pia tunatoa semina kwa wanachama kila mwezi. Kwa wanachama hapo tunapotoa semina tunawahamasisha na wenyewe wawaeleze majirani na marafiki zao, na ndiyo mbinu tunayotumia kwa ajili ya kuendelea kukua na kuongezeka. Napenda kuwakaribisha wananchi wote wajiunge na WAT SACCOS kwa sababu WAT SACCOS inatatua matatizo mengi. Mtu anakuwa na dharura, ana mgonjwa, ana mtoto amekwama shule, haraka anakuja na anapata mkopo wa dharura, anatatua tatizo lake. Kwa hiyo napenda niwakaribishe wajiunge na WAT SACCOS. Tupo Kinondoni, Kinondoni B, na pia tuna tawi liko Mwenge. Tunawakaribisha sana ili kuweza kujua jinsi ushirika ambavyo tunavyoendesha shughuli zetu kiushirika, na zaidi hata ya huduma za kifedha pia imeleta mahusiano.
Mbona vikasimama imara vyama hivi hadi kupigiwa mfano? Kwa umoja wao tuwasikilize viongozi hawa.
Ushirika kama ambavyo nimesema, kuna hatua kubwa unaweza ukawapikisha watu, wananchi mmoja mmoja, na mifano ni hii ambayo tukiiona kwamba kuna baadhi ya taasisi kubwa zinamilikiwa na wanaushirika hapa Tanzania na huko nje ya nchi. Inawezekana kuna zingine wanazijua watu, wengine hawazijui, lakini kuna taasisi kubwa tu hapa Tanzania zinamilikiwa na wanaushirika, aidha wa hapa ndani au wanaushirika wa nje. Lakini sisi kama wanaushirika, hatua ambayo tunaweza tukaipiga kubwa ni pia kuunganisha nguvu za pamoja. TANESCO SACCOS, kuna SACCOS nyingine iko kule inaitwa URA SACCOS, kuna SACCOS inaitwa Bandarini SACCOS. Mmoja mmoja sio rahisi kupiga hatua kubwa, lakini if we come collectively, tukusanyike kwa pamoja, tunaweza tukapiga hatua kubwa. Na njia mojawapo ambayo naiona iko wazi kabisa ya sisi kukusanyika kwa pamoja, sasa hivi kuna mchakato unaendelea wa uwekezaji au uanzishwaji wa benki ya ushirika taifa inaitwa sasa hivi inaitwa KCBL, lakini nadhani itakuja kuwa benki ya ushirika ya taifa panapo majaliwa. Ni sisi wanaushirika sasa tuwekeze huko, tuwe na kitu kimoja ambacho kinatuunganisha, ambacho tunaweza kufanya uwekezaji mkubwa hapo na ikawasaidia mamilioni ya wanaushirika na wasio wanaushirika.
Tunahamasika sana benki ya ushirika, tumeshachangia, tumeshawekeza milioni 200. Milioni 200 mpaka mwezi Septemba mwaka huu. Lakini tunaendelea hivyo hivyo. Ni lengo kuwa kama na milioni nyingi tu pale, kwa sababu ile ndio benki yetu. Tutakuwa tunajidai kwa sababu tunaanzisha cha kwetu, tofauti na kutegemea na mabenki mengine ya private.
WAT SACCOS tunaifurahia benki yetu ya ushirika ya KCBL kwa sababu ni vitu tulikuwa tunaviongelea kwenye majukwaa yetu ya ushirika, hata tunapokutana kwenye SUD, hata kwenye ICUD, mara nyingi tulikuwa tunatoa hayo mapendekezo na tunaona serikali imeyafanyia kazi. Kwa umoja wetu na ushirika, ni benki ambayo tunaona itaenda kutusaidia. Tunahamasishana tuweze kununua hisa kwa pamoja ili tuwe na benki yetu ya ushirika. Tukiwa na benki ya ushirika, maana yake itatusaidia kwa kukopesha kwenye vyama, Itatusaidia kwa kuwekeza fedha zetu ambapo tutakuwa tunapata magawio kwa mwaka, na pia inaleta umoja kama ambavyo tulivyo kwenye vyama vyetu, tunakuwa na umoja ule wa kufahamiana na kushirikiana.
Ninatoa wito kwa wanachama na wananchi kwa ujumla kujiunga na vyama vya ushirika. Tunaona kwamba ushirika una nyanja nyingi. Kuna ushirika wa mazao, ushirika wa kilimo, ushirika wa kifedha kama ambavyo sisi SACCOS. Kwa hiyo tunaona kwamba ushirika ni kitu ambacho kinaweza kufanya, kwa sababu watu mna move pamoja, mnakuwa mna malengo pamoja. Kwa hiyo ushirika ni jambo ambalo linatakiwa liungwe mkono na watu wote, kwa maana tunapata faida nyingi kupitia ushirika. Kwa hiyo nawaasa watu wote wajiunge na ushirika kwa sababu ya faida zinazopatikana katika ushirika.
Dar es Salaam ina wenyewe. Walezi wa vyama vya ushirika wanatathmini ya kina kuhusu umadhubuti wa mashirikiano haya.
Ni wahamasishe wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam na wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam kwamba ushirika umekuwa ni mhimili mkubwa wa upatikanaji wa mitaji haswa kwa wanachama wake ambao wamejiunga kwenye vyama hivi kwa kupata mikopo ambayo wanaitumia katika kutekeleza majukumu yao mbalimbali ya uanzishaji wa shughuli za kiuchumi ambazo zinawaingizia kipato. Mikopo inayotolewa kwenye vyama vya ushirika imekuwa ikiwasaidia wanachama hao kuweza kuanzisha biashara mbalimbali kwenye maeneo yao, lakini pia hata kutatua changamoto za kuwalipia karo, ada za shule hizi watoto wao kwenye level mbalimbali za elimu, kianzia elimu ya msingi, na hata wengine wamekuwa wakisomesha wanafunzi wa vyuo vikuu kwa kutumia mikopo wanayoipata kwenye vyama vya ushirika. Wakazi wa Dar es Salaam tunawahamasisha wajiunge kwenye ushirika ili waweze kupata fursa za kupata mikopo ya aina mbalimbali ambayo inatolewa na vyama vyao ambavyo watajiunga navyo.
Dunia na teknolojia, analogia inakwenda kuwa sehemu ya makumbusho. Tume ya Maendeleo ya Ushirika TCDC iko na dunia ya kileo. Hivi sasa imehamia kwenye mfumo wa usimamizi wa vyama vya ushirika, kwa kifupi MUVU. Yafanyaje kazi hii MUVU?
Itasaidia kikubwa kwa sababu SACCOS kwanza inadili na asset au rasilimali ambazo ni rahisi mtu kufanya ubadhirifu. Ina maana rasilimali fedha. SACCOS inafanya biashara ya kifedha. Kupitia mfumo huu sasa itasaidia kupata taarifa haraka sana, na zile forgery mtu kutaka labda kuiba na nini itapungua, kwa sababu mtu atakuwa anajua kwamba ananiona. Alafu hivi kama nilivyokwisha sema, itasaidia katika kutuma taarifa kwa haraka kwenye tume, na sisi tutakuwa tunaona, kwa sababu sisi ndio jicho. Kama tume tuna jicho, ni jicho la wanachama. Mahali ambapo kunatokea kuna labda kasoro, ni rahisi kudhibiti. Vile vile kwa kitaifa sasa ni rahisi kujua mtiririko mzima wa fedha za SACCOS kwa nchi nzima, na hiyo itasaidia serikali katika mipango yake. Kwa hiyo mfumo huu ni mkombozi kuliko tulivyokuwa. Sasa hivi tunaenda kupiga hatua kubwa mbele. Tuna imani kwamba baada ya mwaka tutaanza kuona matunda ya mfumo huu.
Kila marefu yana ncha. Ili mradi umeanza ni dhahiri mwisho utafika. Na hii ni kaditama ya Tunatekeleza. Ziada yake ni katika vipindi vijavyo. Ushirika, pamoja tujenge uchumi imara na endelevu.